Siku ya Mungu tulikuwa tunaongelea somo ambayo inatuambia juu ya hali ya Mkristo ndani ya kanisa. Hali ya Mkristo ndani ya kanisa. Mwimbaji wetu ametuimbia nyimbo moja, na hii nyimbo imenijenga sana, ambayo inatuambia wewe ambao unakuwa kanisani, wewe kazi yako ni kuangalia wengine, lakini wewe usiangalie. Unaposikia walitabiria mtu, masikio yako ni mbio kusikia ya mwingine, lakini uangalie yako ni ya wapi. Na ndani ya mji wewe wa kwanza kutangaza mambo ambayo yalipita ndani ya kanisa, itakuwa ole kwako ndugu mpendwa. Yaani ingelikuwa heri kila mmoja ajijue kwanza yeye mwenyewe kuliko kuangalia lile ambacho linakuwa ndani ya jicho la mwenzako. Jiangalie kwanza. Mwimbaji amenibariki sana siku ya leo. Amen. Utaangalia eti wengine wanaingia kanisani eti hao ni wa zamani. Amen. Na wanapoona wageni wanaingia kanisa, wanawapatia msuko msuko. Wanasema unajua nini? Sisi ndio wa zamani wa mahali hapo, tunajua siri ya pale. Amen. Haujua siri ya pale ndugu mpendwa, ayaye siri ni Mungu peke yake. Amen. Utaangalia anakuambia ni wa zamani, lakini kamuuliza wepana habari njema kwa watu wangapi na wameingia kanisani? Ni zero. Amen. Lakini huyu mgeni ambao Mungu alikusudia aingie, amekuja ili amtukuze Mungu, na anajua faida ya mwingine, anajua faida ya mwenzake, anajua kutangaza habari njema ya wokovu, na kupitia neema yake watu wanaingia kanisani. Je, nani wa zamani, nani wa mpya? Amen. Ndiyo maana ndugu mpendwa, unapoingia kanisani, acha kusikia sikia maneno ya huko na huko. Tazama ule Kristo ambaye alikuokoa na umtumikie kwa haki na kweli. Sababu ukiangalia mambo ambayo wanadamu wanafanya na kanisa yatakuvunja moyo bure, lakini angalia yule ambaye ulikuwa tumikia peke yake.
Amen.
Wa zamani wako wapi? Wa zamani. Amen.
Amen.
Wako wapi? Hata muda wa kanisa hawaijue tena. Ameshikwa na usingizi. Amen.
Amen.
Kama Mungu amekuamsha wewe mgeni, fanya kazi ya Mungu, hakuna mipaka. Fanya kazi. Usijikute eti wewe ni wa zamani. Hapana. Kama uko mwimbaji imba. Amen. Mbona wa zamani uliwakuta mahali hapa wako wapi? Wako wanaimba? Wako wanamshukuru? Wako wapi? Amen.
Amen.
Tutoke ndani ya giza. Miguu yako kalisha chini, kinywa chako chimtukuze yule muumba wako. Sababu unapoangalia mambo ya wanadamu, mambo ya watu kanisani, yatakuvunja moyo. Amen. Yaani somo tutuambia juu ya hali ya Mkristo ndani ya kanisa. Mkristo ndani ya kanisa haiko mtu wa kupeleka maisha ya wengine, haiko mtu wa kufuatilia maisha ya wengine. Ni mtu ambaye anaketi na kusikiliza ile ambayo Mungu anamwambia na ashikamana na neno la Mungu. Si mtu ambaye anakuja kuharibu mipango ya Mungu. Si mtu ambaye anakuja kukata wengine tamaa. Amen. Mimi na kwako tumekuta viti vinajaa humu. Amen. Tumekuta kanisa limejaa huu, limejaa. Amen. Hatujui nani alijenga na alikuwa shabaha gani. Amen. Lakini kumbe Mungu alimpatia maono akasema, jenga kanisa, nitaleta watu wangu ambao watastarehe, wataketi. Amen.
Amen.
Usifikirie kuwa wa zamani ndio kupata wokovu. Kuwa wa zamani si kupata wokovu. Amen. Unaweza kuwa wa zamani lakini wa mpya anapata wokovu, anaingia mbingu, wa zamani kwa mahali pale. Na ndio maana utaangalia watu ndani ya makanisa nyingi wanajiita wa zamani na wanaharibu kanisa sana. Watu ya zamani. Hii nyimbo imenibariki sana. Amen. Na baada ya pale, mnamo siku ya tatu tuliongelea somo inayosema nini? Hii somo ilitufunza neno nzuri sana, inatuambia tumeonesha watu alama nzuri, lakini watulipa kwa nia mbaya. Alama nzuri na nia mbaya. Hii ndio somo ambayo tuliongelea siku ya tatu. Tunakumbuka?
Amen. Sababu ndugu mpendwa, kuambia wanadamu kazi yao ni vunja moyo. Unaweza kutendea mtu mema, lakini yeye atakuwa kwanza kukulipa mabaya. Amen. Unaweza kuingia ndani ya kanisa, shabaha lako uko mhitaji. Amen.
Amen.
Na Mungu anapokujibia malipo ambayo utalipa watumishi wa Mungu iko matusi na kuwateta. Wanakuonesha alama nzuri, unalipa nia mbaya. Amen.
Amen.
Hata kuna mwingine anaweza ingia kanisani hana lolote, atafuta msaada la kimwili, ataka msaada wamsaidie kipesa. Amen. Na mchungaji wa mahali anaikaa na watu anasema huyu mtu ni mtu wa kusaidia, tumsaidie. Kuna mara anahitaji ya kuoa, amen. Kuna mara anahitaji la unga nyumbani, na watu wanakaa wanaangalia namna gani watamsaidia na wanampatia pesa. Kuoa wanamuoa, amen, hata kula wanampatia. Lakini anapopata hiyo vitu, returu yake anakimbia kanisa na kwenda ongea kiolela kwa ajili ya mchungaji. Amen.
Amen.
Alama nzuri ni ambayo. Tunaenda wapi na kazi ya Mungu? Tuenda wapi na kazi ya Mungu? Amen. Lakini watumishi wenzangu nawaambia tuvumilie yote ndani ya Kristo. Sababu Kristo alivumilia mateso. Kuna jambo litafika ndugu mpendwa na maisha yako, kumbe Mungu alipendekeza upite ndani ya jangwa. Amen. Mungu anatumikisha yule karibu wako ili akujaribie.
Amen.
Amen. Kwa Mungu iko na kutupa kwa imani yako. Amen. Unafikiri adui yako atakuwa mbali? Adui yako ni yule ambao unakuwa naye karibu. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako usikuwa adui yangu kesho. Usikuwa adui yangu kesho. Tuoneshane mema. Amen.
Amen.
Sababu kanisa la kweli waonesha mema, wanaonyeshana mema. Bila kondisio yoyote, bila shurti yoyote, tutende mema. Amen.
Amen.
Usiangalie kesho ya ule mtu, lakini angalia leo ambao unafanya na angalia yule Mungu ambaye atakulipa kesho. Usingoe malipo kwa ule mtu, ngoe malipo kwa Mungu. Hata unamtendea mema, alakupa mabaya, acha kutia kisasi. Amen. Wewe ona ule Mungu wako tu. Amen. Ni yeye ambaye atakulipa na atalipa vile vile ule ambaye amekulipa mabaya. Amen.
Amen.
Hii ndiyo somo ambayo tulisoma katika wiki huu. Amen.
Amen.
Watu wanajiita wa zamani, lakini kuangalia matendo yao haizai matunda, haina faida kwa Mungu. Amen.
Amen.
Nitakwambia kila mtu angalie pembeni ambapo anaikala. Pembeni yako unaona nini? Makiti. Amen. Tunaona makiti hazina watu. Watu wameenda wapi? Amen. Watu wameenda wapi? Ukauliza huyu mtu wa zamani. Mtu wa zamani. Mbona makiti je watu wote wa zamani? Mbona watu hawaonekani sababu gani? Amen. Unaweza kujiita mtu wa zamani, kumbe matendo yako ni mabaya mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sababu unapokuwa mwema, amen, mema yanakufuata. Amen. Kile ambacho uko unatenda, kile ambacho uko unaongea, watu wanajiuliza huyu mtu anataka wapi na wanakufuata. Amen. Lakini unaacha watu wageni waje kanisani, kisha wa zamani unabakia kunyumba. Ile maanisha nini? Je, ni roho nzuri, roho mbaya? Amen.
Amen.
Je, ni roho nzuri, roho mbaya? Tuko naongea kila kitu wazi. Amen.
Amen.
Ndio maana nakwambia ndugu mpendwa, leo utoke ndani ya usingizi. Amen. Somo yangu ya leo inaniambia hatari ya usingizi. Watu wamelala. Amen.
Amen.
Hatari ya usingizi.
Usingizi wako ndugu mpendwa, umeipitizia wapi? Nitaongelea juu ya usingizi. Kuna usingizi wa mwili na usingizi wa roho. Amen. Unaweza lala usingizi ndugu mpendwa kimwili na watu wanakushambulia. Utaangalia wawizi wanakuja ndani ya nyumba yako, wanakuiba huko usingizi. Haujui kushikeshea. Haujui kushikeshea nyumba yako. Wanakupora vitu vyako vyote mnyumba. Na kuona. Nakumbuka kudemile wakati nilioa Goma kudemile 10, 2011, nimeingiza mwanamke ndani ya nyumba, nimefanya harusi, wajambazi wakaingia nishambulia sasa. Kwangu mimi si ya Mungu. Amen. Wajambazi wakaja pia na matosho kwa nyumba. Wakanifia kitanda sijue, baraba telefoni sijue, wala pesa sijue. Nikasema ndugu, ndio vitu gani hivi? Amen. Sasa mwanamke akasikia, akaona mwangaza, akaniambia, kure mekuya. Niko ndani ya usingizi nikashtuka. Kure mekuya. Mbona talazi wake. Nikasema tumeshambuliwa. Wakaniambia tumeshambuliwa. Kusema nilalamike mimi nashindwa. Nasikia kinywa uzito. Kusema nikamate mkono nipige kibambazi. Nashindwa, nasikia mkono uzito. Nikasema tumeshambuliwa. Walikuwa wakishaenda, njoo nikapata nguvu ya kusema na kupewa kibambazi na wameshaenda. Hatari ya nini? Ya usingizi. Amen. Kumbe unaposhikeshea ndugu mpendwa, hata wizi wakuze na madawa za namna gani hawezi kukuweza, sababu una nguvu za Mungu. Dawa zinawezaka mtu ambaye amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Amen. Sababu ningelikuwa na maombi nyingi ndani mwangu hawangeniweza, lakini walikutana, mlango iko wazi, tuingie, na wakaingia. Hatari ya usingizi. Sasa leo tutaweza kuzungumzia juu ya usingizi wa kiroho. Amen. Bila kuchelewa, tasoma ndani ya kitabu yetu ya ndani ya kitabu ya Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura 3 na mstari wa 16. Wafalme wa Kwanza sura 3 na mstari wa 16. Yule ambaye amepata tayari atusomee.
Tutasoma maandiko matakatifu kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 16. Kichwa hii inasema akili ya Solomoni kukata maneno.
Amen.
16 inasema kisha wanawake wawili wakahaba walikwendea mfalme wakasimama mbele yake. 17. Mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja. Nami nilizaa mtoto wakati nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu nyuma ya kuzaa kwangu, mwanamke huyu alizaa vile vile. Na sisi tulikuwa pamoja, hakuna mgeni tena pamoja nasi katika nyumba, ila sisi wawili. 19. Na mtoto wa mwanamke huyu alikufa usiku wa kumulalia. 12. Akaamuka kati ya usiku akatwaa mtoto wangu Umbavuni mwangu. Wakati kijakazi wako alipolala usingizi, akamweka kwa kifua chake, na mtoto wake mufu alimuweka katika kifua changu. Wakati nilipoamuka asubuhi kunyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa. Lakini wakati asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Na mwanamke yule wa pili alisema, sivyo, lakini mtoto wangu ndiye mwenye uhai na mtoto wake ndiye aliyekufa. Na mwenzake alisema, sivyo, lakini mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye mwenye hai. Hivyo wakabishana mbele ya mfalme. Kisha mfalme alisema, mmoja anasema mtoto huyu aliye hai ni wangu. Naye mfalme alisema mtoto wako, na mwingine anasema sivyo, lakini mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Naye mfalme alisema, muniletee upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, kata mtoto aliye hai vipande viwili, mumupe huyu nusu na huyu nusu. Pale pale mwanamke aliyekuwa mama ya mtoto aliye hai alimwambia mfalme, kwa sababu ndani yake aliona mtoto wake kwa huruma, akasema, ee Bwana wangu, umupe huyu mtoto aliye hai, wala usiuwe mtoto kamwe. Lakini yule mwingine alisema, asiwe wangu wala wako, akatwe.
Amen. Ishia pale. Sema amina. Amen. Toka ndani ya usingizi. Hatari ya usingizi. Tuko naangalia somo ambalo nasema juu ya hatari ya usingizi. Ndugu mpendwa, ingelikuwa vema kutoka katika ndani ya usingizi siku ya leo. Angalia hii habari ni wanawake wawili ambao walikuwa wameketi ndani ya nyumba moja, na watu walichukua mimba na watu wakazaa watoto. Amen. Kwa sababu ya usingizi, mmoja kati yao akalia mtoto wake na akapata kufa, na akatamania mtoto wa mwenzake ili akuwe wake. Amen. Na ilikuwa hatari sana. Na huyu mtu alipoamka akaangalia mtoto wake amekufa, akakumbuka kama mwenzake ndiye amechukua mtoto wake. Wakaleta discussion mingi sana mbele ya mfalme, hata wakafika kiwango kusema mtoto agawanyike mara pili. Amen. Huyu mwizi ambaye alichukua mtoto wa mwenzake akasema mtoto wa mgawe, na mwenye mtoto alikuwa na uchungu sana na moyo wake, akasema mtoto wangu hawezi kuuawa, sharti tumwachie naye. Amen. Nataka kuambia ndugu mpendwa juu ya hatari ya usingizi. Huyu mwanamke, hawa wanawake ni picha ambayo maisha ambayo tunaishi leo, ndugu mpendwa. Amen. Angalia jinsi hawa wanawake walikuwa wakiishi fasi moja. Ni kama vile maisha yako leo, unaweza kuishi ndani ya jamaa, unaweza kuishi ndani ya nyumba, unaweza kuishi ndani ya kanisa, kumbe adui yako ni yule ambaye anakuwa pale pembeni yako. Amen. Iko Baraka ambazo Mungu amekupatia anazitamania, na anapoangalia mko nyinyi wawili kanisani, mko nyinyi wawili ya jamaa, na Mungu anakusaidia anakubariki, lakini sababu ya usingizi wako, anapoangalia yeye anapata pesa au unaendelea, anatamani mali yako, anatamani akubloke mali yako ifanye ikufe, yafanye afaidike. Ndiyo maana utaangalia ndani ya majamaa kuna watu ambao wanakamata nyota ya wenzao na wanaitumikisha, wewe unabakia bure, sababu haukujua kile ambacho unacho. Amen. Na hata inakuwa conflict ndani ya jamaa. Ulikuwa tajiri, lakini sababu haukuweza kuchunga vizuri utajiri wako, mwenzako anachukua mali yako wewe pasipo kujua. Hatari ya usingizi. Angalia huyu mwanamke ambao alipora mtoto yake. Haiko mama alitokea mbali, ni mtu ambaye alikuwa naye ndani ya nyumba moja. Kumbe adui yako anza kuwa ndugu yako pasipo kujua. Kumbe adui yako anza kuwa mwenzako Mkristo pasipo kujua. Ni hatari sana wakati tungali ndani ya usingizi. Ingelikuwa heri, ndugu mpendwa, tutoke mahali ya usingizi, tuangalie wapi ambapo tumepungukiwa na tusiwe imara, ili tuweze kulinda utajiri wetu, tuweze kulinda kile ambacho tuko nacho. Amen. Watumishi wengi, wafanyakazi wengi wamepora karama zao pasipo kujua, sababu hawajui kujiteshea tena. Na mchawi anaingia anakuchanganyikisha. Amen. Anakuchanganyikisha. Anakuchanganyikisha. Unabakia tu sasa tatimu wa hivi. Amen. Wakutabiri mchanganyiko kila mara. Amen. Kumbe karama yako ulikuwa haujichelee tena na tayari wamekuweza kushambulia pasipo kujua. Ndiyo maana niko nawaambia kila mara, unapoingia kanisani, angalia kile ambacho uko nacho, kile ambacho Mungu alikupatia. Ukikeshee sana kila mara. Usiangalie mtu wa zamani, jiangalie wewe mwenyewe kile ambacho uko nacho, na ukiombee sana, ukeshee sana. Amen. Sababu unapoangalia mtu wa zamani atakuvunja moyo. Siko maombi hataonekana. Amen. Unapoangalia picha kama ile unashinda kuraje. Ah, kumbe ni adui yako basi kujua. Iko na kushambulia ili wewe uvunjike moyo, ubakie zero sawa vile yeye. Amen. Sababu uliangalia kwa karibu yako, ukasahau kulinda kile ambacho uko nacho. Amen. Sababu kuko wengine ndani ya makanisa kazi yao ni kuja kurajia wengine. Ulikuwa na karama ya utoaji, sio ni karama. Amen. Lakini ukiangalia kanisa ndio mnatoka mtu anakuambia wanazidi kutoa. Amen. Kumbe karama yako ndio Mungu baraka zako. Sasa anakuja kushambulia kisirisiri, unavunjika moyo. Amen. Unaangalia mbona mimi pesa yangu unatoa? Amen. Mbona unatoa tu mpaka unashauriisha kitu gani? Wewe unataka kushikia sie. Amen. Kumbe anaangalia wakati unatoaka Mungu anakubarikiaka mara yake. Sasa hapana kuwa anabarikiwa, anakuvunja moyo. Na unapoona usingizi, unapowasikiliza, unawasikiliza, unawasikia, unavunjika moyo na unaacha. Amen. Na baraka Mungu anakuja anafanya anazifunga. Kumbe ulikuwa haujui kama ni pale ambapo Mungu anafanya anakubarikia. Ni kupitia gharama yako kufanya ya kushitosha kazi ya Mungu. Karama ziko tofauti. Amen. Unaweza kuwa uko na karama ya uimbaji. Amen. Lakini utasikia mtu mmoja tu anakukuaza. Aka Anako anajionaka sasa kitu gani mkanisa. Amen. Kumbe Mungu naye anakulipia kwa mule karama yako ya uimbaji. Ni mule ambapo mko zawadi yako. Ni mule ambapo Mungu anakulipia, anakuonea. Amen. Sasa kitu kidogo tu kinakukwaza na unasema tangu leo sitaimbaka tena. Amen. Usingizi. Wanakuiba nini? Wanakuiba sana. Na unaporegea, unaposema sitaimbaka tena, sitaenda tena kurepetition, sitafanya tena hivi, mimi na hivi hapana. Ndakuja mkanisa sawa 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 wengine. Sasa unafikiria nani atafanya ile kazi? Mwana anaangalia, huyu mtu ametupa kazi yangu, acha na mimi nimsogelee. Amen. Na unaenda kutana maisha yako yote inaharibika. Na ni pale ambapo utaangalia waimbaji sana wale wa kanisa wanaona wanaimba kiholela. Wanakuwa washarati kiholela. Ni kwa sababu wamependa waharibu, wawaibe kile ambacho wako nacho. Sababu ni pale ambapo Mungu anawabarikia. Amen. Hata Lucifero alikuwa mwimbaji mkubwa. Amen. Lakini aliibwa zamu, akala usingizi, kiburi kikamwingia. Amen. Akapenda ajilinganishe na Mungu. Hata kuna watumishi wengine makanisani, ndugu mpendwa. Amen. Anapoangalia amesoma, mtumishi wake hana masomo, anapenda ainuke kuliko mtumishi wake. Hasa sana kama iko chini ya mafuta ya mtumishi wake. Anajilinganisha na baba. Amen. Na Mungu anamurabaka, toka wende. Amen. Sababu ya kujiinua. Na ile imetesa watu wengi sana ndani ya huduma. Amen. Ingelikuwa heri, ndugu mpendwa, kila mmoja ajue nafasi yake. Wapi ambapo Mungu alikutia, na ni pale ambapo ujilinde, ujikeshee. Amen. Acha kuangalia vyeo ya wengine, acha kuangalia kazi za wengine. Angalia njo kazi yako ambayo Mungu alikupatia na uchocholee na maombi, na Mungu atakusaidia. Amen. Nani alikwambia kuwa mtumishi mpaka kuwa na masomo? Nani alikwambia kuwa pastor mpaka kuwa na masomo? Nani alikwambia juu waje ongoza ibada mpaka uende kwa theology? Amen. Na utaangalia watu wanaingia makanisa, mimi ndio mimi nasoma ile kanisa mimi naiongoza, ule miko pale hastahili. Nasikia anavunja mipango ya kanisa. Na utaangalia wakati Mungu atareagia na maisha yake, itakuwa kama maisha ya namna gani? Sababu alipenda ajinue. Shetani aliimba zamu, akala usingizi, akasahau pale ambapo Mungu alimuweka. Amen. Akasahau. Hata Adamu na Eva, Mungu aliwapenda sana, aliwatunza, akawaweka ndani ya bustani la Edeni, akawavika. Amen. Na Mungu akawaambia, mnaweza kula hii matunda yote, lakini hii msiguse. Amen. Wakalala usingizi, mjaribu akakuja na kuwashawishi. Amen. Na alipowashawishi wakubali ya mshawishi, wakasahau ile ambayo Mungu aliwaagiza, na wakajikuta wao ni uchi. Sababu ya nini? Ya usingizi. Tulamke ndani ya usingizi, kila mmoja akamata zamu yake. Amen. Mtumishi wa Mungu Gervais, naongea na mzee Gervais pale nyuma. Amen. Kumbuka kile ambacho Mungu alikuambia. Mungu anapokuambia hakwambie uende uulize huko na huko kama utimize. Mungu alikuambia, anajua sababu ambayo anakuambia, anapenda kusaidia kutoka kwa ile shida ambayo uko nayo. Usifikirie watu wanafurahia kama mtu utapona, hapana. Kuna watu wanakuja wanakushawishi. Abraham haisomo. Haisomwa hiyo. Haisomwa hiyo. Haisomwa hiyo. Ika ni baheria. Amen. Anakuwa na pia kuiba zao, ndugu mpendwa, pasipo kujua.
Mungu iko na kuelekeza ili ufikie ushindi wako, lakini ujaribu anakuja polepole sawa vile nyoka. Anakutoxike, anakupiga sumu. Na ukienga na Maria sinisha yeyo. Amen. Yara gani unarudia maututi. Amen. Ndiyo maana nataka kuambia ndugu mpendwa, mzee wangu, kile ambacho Mungu alikuambia timiza. Na unapotimiza, acha kuangalia wengine, acha kuangalia ndugu zako, acha kuangalia sio watu wa aina gani. Amen. Acha kuuliza kosea yoyote. Amen. Ni Mungu ambaye aliongea na wewe, si mwanadamu. Amen. Mungu hana mshauri. Mungu hana mshauri. Akiongea ameongea. Amen. Hana mshauri. Amen. Sababu Mungu wakati aliangalia umemsogelea, hakuuliza shauri huku na huku ili akuponeshe. Hapana. Asema huyu ni mtu wangu amenisogelea. Mimi baba hata nitimize hitaji yake. Amen. Hata mtoto wako wa nyumbani, amen, unapomtayarishia kumuuzia mavazi, amen, sijui kama unataka uulize huyu na huyu juu uvalishe mtoto yako. Amen. Sababu kauliza watakwambia utamdekesha. Sijui jibu ile. Utaisha mtoto kumdekesha. Acha vile atakayetafutia peke. Amen. Lakini mzazi kamili hautaki shauri kuna huko. Amen. Anapotafuta kusaidia mtoto yake hawezi kuuliza huku na huku, anatimiza kwanza. Amen. Ndio maana mzee wangu, uliposikia sauti ya Mungu, kamata uamuzi. Siku tena kutafuta nikwambie unakumbuka. Amen. Lakini kile ambacho Mungu alikwambia kiandike na moyo wako na utimize. Kama uamuzi. Amen. Mungu alikwambia nini? Nakumbuka? Sema kwanza watu wakuone. Sema kwanza. Simama. Simama. Tembea fika hapa. Ona mbele. Ona wale viko mbele yako. Geuka. Waambie Mungu alikuambia nini? Mungu alikuambia nini? Nakumbuka? Alisema nini? Wasahau? Mama mkumbushe. Na unasahau? Aseme?
Aendelee kuvumilia kule, avumilie kunyene amefika pale. Hapana kumbuka neno la Mungu mwenyewe sisikii.
Na wengine?
Wengine
Mchungaji, wakumbushe. Wakumbushe. Amen.
Amen.
Mungu aliwaambia kitu ya kwanza. Amen. Anapenda akuponyeshe. Amen. Na anasema kuna vingine vifungo vinatokaka ndani ya ubatizo. Amen. Ndani ya ubatizo. Akwambia ubatiziwe. Haukumbuke kile? Ndio maana kwambia ukamate sasa uamuzi. Sawa? Ukamate uamuzi, ubatiziwe. Amen. Na utaona ushindi wa Mungu. Endekana. Maana useme amina.
Amen. Roho ya Mungu anatumikaka tofauti na kila mtu. Amen. Kama Mungu anapenda kusaidia, yeye ndio anajuaka formule. Formule yako gizi ulikokaka hako njoo yangu. Na ya mwingine hako njoo ya mwingine. Amen. Mimi nakumbuka wakati nilipata wokovu. Amen. Nilitongozaka mwanamke. Mimi natongoza mwanamke. Kwa nimetongoza Yesu pasipo kujua. Na nikapata wokovu. Amen. Mimi natongoza mwanamke. Na kupenda sheria. Ah, unanipenda? Fia kwetu. Akalipa namba ya simu. Amen. Akaniita. Kamata moto hivi na hivi na hivi na hivi. Nikajikuta niko mnyumba ya mchungaji wa kanisa. Hapo ndipo kwenu. Na bakaja nihubiri na pale pale nikapata wokovu. Amen.
Amen.
Lakini Wakristo wa leo, wasichana wa leo, amen, wanapotongozewa kazi yao ni kuchamba wanaume. Hiyo sio misio yenu ndugu mpendwa. Watongozewa hata na mwizi kupitia imani ambayo uko nayo unaweza kumwokoa.
Ndiyo.
Wadada. Nawapatia experience yangu mimi kwanza. Jinsi mimi nipataka wokovu. Amen. Lakini kwako wewe ni matusi. Hey, pepo toka. Pepo nitokee. Ehe. Kama mtu ni pepo. Amen. Kama kuna mapepo si mdelivre. Amen. Hakunipeleka kwa hoteli, amen, lakini akanipeleka ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa wewe wako unapeleka wapi? Amen. Yeye alibaki zamu ndani ya huduma yake. Alibaki zamu. Hata mtu akinitokea, amen, kunisharibia, amen, nitamshinda. Nitamshinda. Na kweli alishinda. Amen. Lakini muda kitambo, muda mchache, mimi niliposimama, amen, akapata na usingizi, akaregea. Na kalewa shaka kufa. Amen. Kumbe ninatongoza mtu mwenye kuna shida. Amen. Wakati nilipoingia kinaindani, Mungu akaja nitumikishe, nikaanza ona. Mungu akaniambia pastor, lakini niko naangalia huko na shida. Bwana namna gani? Akanicheka. Amen. Yengine tu akaniambia. Akanitaka kwake. Yeye ndio ni kweli. Alikuwa na shida, na ashaka kuona Mungu. Sasa akarudilia tena njoo na gomsi. Sasa mimi nishaokoka. Nishaokoka. Yeye ni mwanadamu, anavaa mwili. Sijui wakati gani sasa anguka. Kisha mimi nipatikana. Na hiyo simu. Mwani nipeni nipeni nini sasa safari yako na mbinguni. Yeye alikuwa akilala amenisaidia. Amen.
Amen.
Na baada pale akashikwa na kiburi, akakimbia kanisa na mwisho akazikiwa. Bali tena na ndio Kisangani. Unaona fulani ashakufa. Amen. Ndiyo maana ndugu mpendwa, unapojiita Mkristo, unapojiita mshimama, shimama kila mtu akuone. Amen. Shimama kila mtu akuone. Hata mtu anaweza kuja kukujaribia. Amen. Akikutana ndani ya msimamo hawezi kukuangusha, lakini wewe utamuokoa. Lakini utaangalia wasichana wengi, amen, unapowaambia tu neno ndakuoa, mara moja vitu vitaharibika. Amen. Ndiyo maana tukamate sana zamu yetu. Kila mmoja angalie, ajiangalie. Tusije tukapotea tu tunaangalia na macho. Amen. Kila mtu ashimame kwa zamu yake. Kila mtu ashimame. Amen. Hata kuna wengine utasikia wanaongea, mimi napenda nioleweke siku moja na mtumishi wa Mungu. Hata mimi napenda siku moja nioleweke mjakazi wa Mungu. Amen. Anafikiria kumbe Mungu iko anamtayarishia ule mpagani. Kuna siku moja atakuja anaokoa kupitia neema yake na anakuwa mtumishi na anamuoa.
Amen.
Amen. Sasa wewe unangojea produit fini, Mungu yeye angalia ule mpagani mwenye kule ndio atakuja kutongoza, na kupitia imani yako anageuka na anakuwa mtumishi kwa Mungu na anapenda kukuoa. Sasa wewe ukemee, je, utamsaidia namna gani? Kumbe neema yako uko naipitiza hapo pasipo kujua. Uko naangalia Darius ya kama mtumishi huyu ndiye mwenyewe atanioa. Amen. Kumbe Mungu kuna kuandalia mwingine kule mpagani wa iko machafuko ya hatari sana. Mungu anakuja kutumia naye, anakuja kupenda yako. Mimi nakupenda. Unapomwangalia iko tu hivi. Kilewa, kilewe. Mlevi wa hatari. Sasa unamtia wapi? Amen. Kumbe ni kwako kuwa kwa zamu sasa kumchukulia, kumwombea, kumwambia ndio nakupenda mie, lakini na Mungu naye anakupenda. Toka kwa ile hali na sababu iko na mbele kwako, atabadilika na unaona Mungu anafanya mtumishi.
Amen.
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 Mwache kupoteza mafikiria nyumbani. Amen. Kazi yetu ni kulopola wale wapotevu, tuwalete kwa Kristo. Amen. Wewe unafikiria, amen, uko unaingilia kuviji si leo. Amen. Uko unatamani mtumishi, uko unatamani mtumishi mwenye hiyo kanisa nyingine. Amen. Je, wewe wakakwambia wakikuongola kwa Amen. Si ni kigumu sana. Kusema mie utie mvishi si mie, sasa nikufuatilie. Sio kigumu sana. Amen. Acha kuangalia yule ambaye ameikala, amen, lakini angalia nafsi zile ambazo zinakuwa nje na uzilete kwa Kristo. Uzilete kwa Kristo. Amen. Hapana kwenda ubiri mtu ambaye iko ndani ya kanisa tena, ubiri wale ambao wangali machafuko na walete kwa Kristo, ni wale ambao Mungu anahitaji. Sababu unapohubiri mtu ambaye anakuwa ndani ya kanisa ni kigumu sana kufuata kwenye maombi yako. Kigumu sana. Sababu mimi hao hadi hubiri tena usinitoke kufiji si niende tena nafasi nyingine. Siwezi fika, ishakafika. Na mwingine ashakafika, enda mdunia tafuta ule mpotevu ndio ukaleta. Hata watumishi wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Tuingie ndani ya ulimwengu. Tutafute watu waliozama, tuwalete kwa Kristo. Amen. Na anapofika tashangilia Bwana. Amen. Lakini wewe imani yako ingana kutuma ngwa niende ku GSS, eh? Ngwa niende ku nani nini, niende tena kule Bakristo ni walete huku. Hapana, huku mpotevu. Amen. Sababu ule tayari yeye ameikala. Iko asikiza neno. Amen. Enda kwa ule ambaye angali na kiu ya neno umulete ku VGC. Amen. Ndio maana kwa ndugu mpendwa, nimwambie angalia pembeni yako. Na umeambia pembeni yako kuko vide. Amen. Sasa ni kwako kuanza kazi sasa, uende ndani ya ulimwengu ukalete watu wakae mwa ile vide. Amen. Tuache kulala usingizi. Tuache kulala usingizi. Amen. Tuache. Wakati nilikuwa Uganda, mama moja tulikuwa tunafanya naye maombi. Akaniambia hapa, uliniambiaka Roho ya Mungu alikuongelea ndani. Akasema wakati nitafika Uganda nitapata kazi, nitafaidika na nitaolewa huko. Akasema sasa nimeona kimoja ndiyo pesa imejagusa. Amen. Akasema sasa kuna mwanaume Yesu yapata mewa nifikia ni mlevi. Amen. Nikasema ule mlevi njoo wako sasa. Sasa sitaki ule, nikasema ule mlevi njoo wako. Tuombe. Amen.
Amen.
Tukaomba. Nilipokuwa ndani ya maombi, apre siku mbili, ule mlevi akakuja mkanisa. Na nilikwambia nini? Hapo njoo. Amen. Tukamwombea na akatubu na akaokoka. Akasema mimi nafuata bibi yangu, sitamwachaka mkanisa. Amen. Na kwa leo wameoana, wamekaa nafasi moja.
Amen.
Amen. Ni kwa sababu huyu mtu aliangalia msimamo wa huyu mama. Akasema acha na mie nitumikie Mungu sawa vile huyu ambaye niko natafuta. Amen.
Tumeitwa kuwa wanafunzi wa Kristo. Tuenendeni tukatangaze habari njema. Amen. Tuwavutie watu wapi? Kwa Kristo. Tasoma Matendo ya Mitume 20 yake 20, Actes des Apôtres 20 7. Unasikia nani? Hojo nani? Hojo nani? Abiga masikia? Leta vijana waingie mkanisa. 20. 7e verset. 7e.
Sura ya saba ya sura ya mstari wa 7 ya sura ya 20 ya Matendo ya Mitume inasema kwamba siku ya kwanza ya juma, wakati wanafunzi walipokutana kuvunja mkate, Paulo alisemezana nao akiwa tayari kusafiri kesho yake. Akaendelea na maneno yake mpaka katikati ya usiku. 8. Zilikuwa taa nyingi katika chumba cha juu pale walipokutana. Kijana mmoja jina lake Eutiko ameketi kwa dirisha, akashindwa kwa usingizi. Angali Paulo alipoendelea na maneno yake, akaanguka toka chumba cha juu, akanyanyuliwa naye amekwisha kufa. 10. Paulo alishuka akaanguka juu yake, akamkumbatia akasema, msifadhaike, maana uzima wake ni ndani yake. 11. Akapanda juu tena, akavunja mkate, akakula, akazidi kusemezana nao mpaka asubuhi mapema, kisha akikwenda zake. Endelea. Na walipeleka kijana naye mzima, wakafarijika sana. Lakini sisi tulitangulia kuendea marketu, tukasafiri hata Asosi.
Ishia pale. Amen. Hii ni habari ya Paulo wakati alikuwa anafundisha katika Troa. Siku ya kwanza ya juma, wakati wanafunzi walipokutana kuvunja mkate, ilikuwa siku ya yenga kama siku ya leo. Wakati wanafunzi walikuwa wakivunja mkate, walikuwa wakilishwa neno la Mungu. Paulo alisemezana nao akiwa tayari kusafiri kesho yake. Amen. Akaendelea na maneno yake mpaka katikati ya usiku. Alikuwa akifundisha. Paulo iko mtumishi wa Mungu, alikutana na watu wa Mungu, wanafunzi wa Mungu wa Yesu, akaanza kuwafundisha. Aliaga siku sana vile leo, amen. Akaendelea kesho mpaka usiku. Na alale usingizi. Amen. Na maandiko yatuambia kama walikuwa kwenye chumba cha etaji, waliwasha taa. Paulo hakuchoka na kufundisha, alifundisha watoto wa Mungu. Amen. Na kulikuwa mtu mmoja ambaye aliitwa Eutiko, akashikwa na usingizi. Amen. Akatoka juu mpaka chini Na akakufa. Amen. Nataka kuambia ndugu mpendwa, Kristo anaweza kupandisha level ndani ya huduma. Amen. Anaweza kutoka chini, unakuwa mwinjilisti, unakuwa mhubiri mkubwa, unakuwa mwimbaji mkubwa, unakuwa nabii mkubwa. Amen. Sema amina.
Amen.
Na kama ndugu mpendwa, ukilala usingizi, kama haujue vile kuanza keshia karama yako pale ambapo Mungu amekuweka, utapuruka chini, unakuwa mtu wasio na faida. Karama yako inakufa nini? Inakufa bure. Amen. Tusiwe kama Etiko. Ona Etiko gizi aliporomoka. Amen. Alikuwa akifundishwa na Paulo, lakini sababu ya usingizi alitoka juu mpaka chini na akakufa. Nataka kuambia ndugu mpendwa, hatari ya usingizi ni mbaya sana ndani ya maisha ya mtu. Amen. We mhuduma, iko vigumu sana usipokeshea karama yako ndugu mpendwa. Unaweza kuwa mwinjilisti kama haukeshee uinjilisti wako, kuna siku moja utaporomoka mpaka chini, unakuwa vile. Amen. Unakuwa vile, unakuwa tu, unabakia je mtu wa mahistoire. Nilikuwa na hubiri watu wanaokoka, nilikuwa naombeana watu wanapona, nilikuwa na tabiri kabisa mbingu zinasikia. Sasa leo mbingu ziko wapi maisha yako? Mbona waporomoka? Umesahau pale ambapo Mungu alikuweka, umesahau. Hatari ya usingizi. Tukoenda wapi ndugu wapendwa? Tunaenda wapi na kazi ya Mungu? Amen. Kumbuka, amen. Kumbuka kazi yako na ukeshee. Lakini ni ole sana wakati wewe mhuduma wanapokuambia programu ya kanisa, lakini hakuna hata siku moja umekaribia programu hata hii moja. Iko ole sana ndugu mpendwa. Unafikiria utabakia gisi ulivyo kama hausogelee uso wa Bwana. Amen. Roho ya Mungu anapokutoka utabakia mchawi. Ile karama ambayo ulikuwa nayo utabakia ndio na uchawi. Hiyo ndio karama ya kutumika. Amen.
Amen.
Utonaka mchawi anapookoka, amen, anakuwa na karama ya nguvu sana. Ile uchawi wake deja Mungu anaitransform. Amen. Na wewe ambao ulikuwa na karama ya Mungu unaoporomoka unakuwa mchawi. Ndiyo maana tutoke ndani ya usingizi. Tunaitwa sote tutoke ndani ya usingizi, tumtumikie Mungu gali mapema. Kumbuka pale ambapo Mungu alikuweka. Sikutakie uporomoke, lakini bakia pale ambapo Mungu alikuweka. Kama Mungu alikuambia uko mwinjilisti, chunga sana zamu yako ya uinjilisti. Kama Mungu alikuambia uko mwimbaji, chunga sana zamu ya ule uimbaji wako. Kama Mungu alisema uko mtu wa kusapoti kazi yake, chunga sana pale ambapo Mungu alikuweka. Usilinganishe ndugu upendo karama yako na ya mwingine. Chungana sana karama yako, fanya kazi yako ile ambayo Mungu alikupatia bila kuangalia mwenzako, na Mungu atubariki.